814, that is free kabisa kabisa kabisa, na pia pale Facebook tuko live na pale YouTube tuko live na kila kitu kiko shwari kabisa.
Hi everyone. Good morning. I hope umeamka vizuri na umerauka, and thank you for choosing Raushwa to be part of your show and to help you start your morning. Naitwa Sylvia Wanja na tutaandamana pamoja throughout. We'll have an amazing, amazing time, so tag along till the end. But for now, because you are a Kenyan, wacha tupate today. Tega, what? Daily updates.
Is your mind here? Aya, you're a Kenyan and because of that you deserve to know what is happening in your country.
Yes.
Ni taarifa mbili kutoka hapa nchini Kenya na taarifa moja ya kimataifa, na ukifuatilia kupitia MBC Radio undani wa taarifa hizi utaweza kupokea kwa njia iliyo safi kabisa. Na tanguliza hapa mpenzi mtazamaji kwa habari ambapo naibu rais Rigathi Gachagua ameapa kwamba ataendelea na vita dhidi ya tishio la pombe haramu nchini bila kujali madhara yanayoweza kusababishwa na hatua hiyo. Akizungumza wakati wa ibada katika kanisa la PCEA Gateway eneo la Roysambu, Nairobi, Gachagua amefichua kuwa baadhi ya watu wanamuuzia hofu wakimtaka aende polepole katika msako huo, kwani anahatarisha kupoteza kiti chake. Lakini kulingana na Gachagua, yuko tayari kulipa gharama, akibainisha kuwa hatazuiwa. Gachagua ameongeza kuwa hawapigani na mtu yeyote, bali wanajaribu tu kuokoa vizazi. Aliongeza kuwa msako dhidi ya pombe haramu, ikiwa ni pamoja na utekelezaji wa maagizo mapya, utaendelea kama ilivyopangwa, akisisitiza kuwa hamna kujivunia kuongoza taifa la walevi. Matamshi yake yanakuja wakati kukiwa na maagizo mapya ya serikali yanayolenga kutokomeza pombe haramu, dawa za kulevya na matumizi ya dawa za kulevya nchini. Haya yanajiri kufuatia mkutano ulioitishwa na Gachagua uliowaleta pamoja maafisa wa utawala wa kitaifa wa mikoa na kaunti na timu za usalama, wakiwemo makamanda wa polisi wa kaunti kutoka huduma ya polisi ya Kenya, huduma ya polisi ya utawala na kurugenzi ya uchaguzi wa jinai. Hii ilikuwa baada ya watu 20 kufariki kutokana na unywaji wa pombe haramu katika kaunti ya Kirinyaga. Na tunasonga mbele mpenzi mtazamaji, ambapo wakulima katika maeneo yanayokuza mahindi wamepata afueni baada ya serikali kuagiza kutoka nje magunia milioni 12.5 ya mbolea itakayotumika msimu huu wa upanzi. Waziri wa Kilimo Mithika Linturi amesema kwamba tani kadhaa za shehena hiyo zimewasilishwa kwa bodi ya nafaka na mazao nchini NCPB eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa ili kukidhi mahitaji ya wakulima. Mbolea hiyo ya bei nafuu inayouzwa kwa shilingi 2500 inapatikana kwenye mabohari ya NCPB mjini Eldoret, Kitale na kwingineko eneo hilo. Ripoti iliyotolewa na shirika la utafiti kuhusu kilimo na mifugo nchini KALRO inaashiria kwamba kuendelea kutumia mbolea ya kawaida kunawasababishia wakulima katika kaunti za Uasin Gishu na Trans Nzoia kupoteza jumla ya mifuko 10 ya mahindi kila msimu wa kuvuna kutokana na kudorora kwa rutuba ya udongo. Wakulima wengi hawajui aina ya udongo wanaotumia ili kujua mbolea wanayopaswa kukuzia mimea yao. Inawagharimu wakulima kati ya shilingi 1500 na 2000 kuchukua chembe chembe za udongo wao ili kupima kiwango cha asidi na alikali katika udongo huo. Na katika habari za kimataifa ni kwamba upinzani nchini Senegal unaungwa mkono na mwanasiasa machachari Ousmane Sonko umezindua kampeni za urais siku ya Jumamosi huku ukiahidi kuanzisha sarafu mpya ya kitaifa. Muungano huo wa aidha umesema kwamba utafanya makubaliano mapya ya mikataba ya madini na nishati. Ingawa hakuna kura ya maoni ya umma nchini humo, lakini mgombea wa muungano wa upinzani Bassirou Diomaye Faye anaonekana kuleta upinzani mkali miongoni mwa wagombea 19 kwenye kinyang'anyiro hicho. Ikiwa atachaguliwa katika uchaguzi wa urais wa Machi 24, mipango ya upinzani huenda ikaleta matokeo muhimu kwenye umoja wa kiuchumi na kifedha wa mataifa manane ya Afrika Magharibi, lakini pia ndani ya Senegal inayopanga kuwa mzalishaji wa mafuta baadaye mwaka huu. Hizo ni baadhi ya taarifa, mpenzi mtazamaji, ambazo zimegonga vichwa vya habari, and of course kupitia MBC Radio, iwe ni saa ngapi, iwe ni saa dhuhuri, iwe ni saa 10 alasiri, iwe ni saa 1 jioni au saa 3 usiku, Vinkim and the team wako ange kabisa kuweza kukujuza kwa mambo yote na kwa undani zaidi. Kwa sasa hivi tunaingia ndani ya Tega Sikio, ndo kule nako pia tukaweze kuona mambo yako namna gani.
All right.
Yes.
There you go.
Sasa, hey, we have a dilemma.
It's a dilemma.
A dilemma, a very
Tutadili nayo tu vile ambavyo ilivyo. Yep. I'm waiting for you.
It's a tricky one.
Yeah.
Hata nashinda na wapi nitaanzia. But I will start from the beginning.
Okay.
It's about two business people.
Two business guys.
Yes, who are also friends.
Yeah. Okay.
Sawa sawa?
Yep.
So, let's give them names. Hizi si jina zao halisi. So, let's give them Sam and Job.
Okay. Sam and Job.
Sam and Job.
Sami na Jobu.
Na Job.
Sawa.
So, Sam and Job walishikana pamoja wakaanzisha business.
Okay. All right.
Okay? Na wakakuwa partners.
Okay.
But sasa wakianzisha hii business yao yenye wameanza ni ya kununua biashara ambazo zina face bankruptcy, zinafilisika, zenye hazina pesa, like ile biashara inaenda kuisha kabisa.
Zinafilisika.
Unajua sasa wakinunua na hiyo rate inakuanga chini kidogo.
Sure.
Juu wanainunua ikiwa na madeni.
Kabisa.
So watainunua, walipe madeni zote, wainvest, ikisimama wanauza. Sawa sawa? So hiyo ndo kazi.
Sasa who came up with that idea?
Sasa wali occupy niche.
Like, kama mimi nina biashara ambayo inafilisika, wanakuja wanainunua, and of course nitawauzia kwa bei ya chini.
Exactly.
So they go invest in that business. Of course they take over. Ikishasimama wanauza.
Yes. Exactly.
Hey.
Na wanakupresent na deal mzuri juu wakikuja kununua hii biashara kwako, wananunua hadi na like employees, like hautafuta mtu kazi.
Okay. What?
Exactly. Inabaki tu hivyo hivyo. Utaiuza na deni zote za uko nazo nini nini, they'll take over, watalipa hizo deni zote, wata invest in the company ishike vizuri. Employees ni wale wale, hawatafuta mtu yote kazi.
Okay.
Alafu sasa wanaiuza
Wow. Okay.
ikiwa sasa imesimama on its feet. So hiyo ndo kazi wanafanya.
Hiyo inakaa huko mbele itakuwa na madhogodhanio mingi sana. All right.
So ngoja hata ndo tumeanza, ngoja one venye katachacha.
But okay. Yeah.
Sasa they have hii business wamekuwa wakifanya for a very long time na hakuna time yenye wameshaikuwa na issues as partners.
All right.
But sasa kumbuka, these are individuals who have different interest in various things. Okay? Sasa unajua sasa ile like your partners, you're also friends, you spend a lot of time together, mnapiga story pamoja. So there was a time Sam and Job, they were ile kuongea tu casually. Alafu Sam alikuwa anapenda sana mambo na tech, like technology, mambo na AI nini nini, like alikuwa ameinvest all his time in investigating mambo kama hizo, like ku research.
Teknolojia. Sam.
Yeah, Sam alikuwa anazipenda sana.
Okay.
Alafu sasa Job na yeye ni ule tu alikuwa anapenda magari na nini, but si ile intense, ile tu anapenda mambo na motors nini, kutengeneza magari nini hivyo. So wakaendelea kufanya hiyo biashara yao.
Yeah.
Walikuwa wanatafuta, wanaona wanaangalia a suitable company yenye watainvest, alafu wanaichukua.
Oh, tunapewa maji hapa, acha nikuchukulie.
Okay, thank you.
Because nimeona ni kama huko mbele
Hapa patahitaji maji.
ni kama kuna noma.
Sips water.
Kwa hiyo ni vizuri tuweze tumejitayarisha tu na mapema. Maji yako hapa kwa wingi.
Yes. Aha.
So, ehe.
So ikafika at a particular point, Job akapata like wao walikuwa wanaenda wao wenyewe ndo walikuwa na scout, na sasa pia walikuwa na employees wanawafanyia kazi, wanawasaidia ku scout for companies zenyewe wanaweza nunua, wa invest, alafu wauze.
Naam. Okay. All right.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa Job akaidentify company moja ilikuwa inatengeneza mameli na hizo mavitu like maships, ships and anything to do with ships, hizo auto spares nini nini, walikuwa na specialize na hiyo. Na sasa the company ilikuwa ina face bankruptcy. So Job akaona they are the perfect nini business to take on next, waichukue wafanye venye wanafanyaga, waiuze.
Alafu I have a question before you proceed.
So ehe,
When they came together and they decided that they're starting this partnership in business, did they have the do's and the don'ts?
business,
Ama tu it's a free thing?
Okay, so initially wakianzisha biashara walikubaliana hivi: any business that they buy, so that they can like work on it, invest in it, alafu sell it, no wafai kuweka business.
Is it, hey, Mwelekezi, there's a lot of noise from you.
They made a deal.
Is there something they have signed? Is it, oh, is it something that they have signed?
Yes, it is a signed document. Yes.
Okay.
It is a signed document yenye wali agree That no one can keep the business. Alafu if it gets to a point of them separating, unajua sasa kwanza ni marafiki, alafu you know how people say business and friendship, business and family, nini nini. So wameweka
I don't know if mwelekezi anajaribu kuongea, labda utanijulishia because there is a lot of noise here.
the noise feedback.
Yeah.
Oh. Sasa wakamake agreement, if anything happens, wana like if anything happens, wakuwe na disagreement, if they are to split, both of them will face a loss like no other. So hiyo ilikuwa ya kuhakikisha even if their friendship falls apart, their business partnership won't end. They'll keep on working together. So for them hakuna, number one, hakuna kuweka hiyo biashara. Biashara yote watanunua, doesn't matter whether ni kitu unataka kuinvest in ama you want it to become yours. There's no keeping any business that they buy to invest in. Alafu hakuna kusplit.
All right.
Ukisplit, both of you are going to face losses. So there's no splitting up. Sasa Job akapata business, na hii business ika hiyo sasa ya kutengeneza meli na any spare parts za meli, nini nini, na ilikuwa ina face bankruptcy, na akaanza kupanga venye they will buy it. Okay, akaenda kwa akapatana na the relevant people, akanunua kampuni, akainvolve hadi Sam kwa sababu si unaona their partners, hawezi kaa bila kudiscuss hii mambo pamoja. So they discussed it na wakakubaliana aje that they will buy it. Na sasa wakaanza kusign documents and all that, and the company was bought. So time yenye they invested in the company, venye tu wanafanyanga, wakainvest, wakaeka nini, they bought the employees pia. Alafu sasa time yenye the company sasa ilikuwa imejisimamia, venye sasa company ilikuwa imejisimamia vizuri, walikuwa wakapata a buyer, a potential buyer mwenye atanunua the company.
Now I can get you now.
Na sasa juu Job ndo alikuwa ameleta business, yeye ndo anashughulika na most things. Sasa Sam atakuja baadaye kwa the signing, but kumbuka initially ndo aweze hata kuuziwa lazima alikuwa part of the signing. Kwa hivyo alikuwa anajua tumenunua a company yenye ina involve mambo na meli na spare parts za meli. Okay, haya, so a little later wakapata potential buyer, na sasa Job ndo alikuwa anashughulika on how itanunuliwa and all that. So Sam naye ako huku kwingine, naye anaendelea kuscout businesses. But sasa time fulani sasa, like it was a week to them signing the contract with that buyer for this particular company, Sam akakuwa interested na kujua how things are going on, like ile after a long day at work, wameketi, wamerelax mahali kwa restaurant, wanaongea, Sam akanotice Job ana hepa hepa sana kuongelea hiyo company ya meli.
Like he's not giving a lot of information.
Full information.
Yeah.
Anamuuliza na nini kunaenda aje? Ah, iko tu, unajua tushapata buyer na saizi company imejisimamia, so we'll sell it for a good amount of money. Ako like, okay, ni sawa. Aya, so akakuwa curious, akafeel ni kama kuna kitu nani anamficha Job. Sam akafeel Job anamficha kitu. So akatuma employee mmoja aende amletee documents zote zenye zina pertain hii company wanaenda kuuza. So si akaanza kupitia documents. Akipitia hizo documents za that company that they are selling, the one ya kuuza meli na spare parts za meli, aka notice kuna subsection ndani ya hiyo company. Unaona venye company inakuanga kubwa.
There's a company inside a company.
There's another ka small company inside that company.
A company inside a big company.
Yeah. So that ka small ka company ina deal na mambo na advanced technology, AI, like hiyo kitu inatengeneza what might be used in the future. Na sasa ilikuwa inafundiwa na hii company ya kutengeneza meli. Kwa hivyo wakiuza, waliuza pamoja na hiyo project.
So ni mtoto wa kampuni ya meli.
Exactly. Bado inaendelea kutengenezwa, lakini it is a very promising ka project yenye wakiendelea ku work on it na endelea kuinvest on it, it will probably be used in the future, like ni technology in the future. Na sasa kumbuka Sam alikuwa anapenda sana mambo na tech. Okay? Sasa alienda akakuta Job na akamwambia, this business deal is not going to happen. Kwa sababu for one, you consider the fact
Why was he not keen from the word go?
Sasa hakuwa na pay attention. It's something that they always did. Alafu hakuwa na feel ni kama Job anamficha kitu yoyote up until they had a conversation.
All right. Oh, so he had really trusted. Okay.
Alikuwa amemtrust, amempea information yote. But sasa si unaona naye Job aliconceal hiyo part yenye kulikuwa na There's that ka company yenye ina deal na mambo na advanced technology.
There's a company inside.
So akaenda akakuta Job, akamwambia, this deal is not going to happen kwanza. You won't be signing this contract, you won't be handing it over to the other person. Na sasa hapa ndo kwenye shida inakujia. Job na yeye alikuwa amejicommit kwa the buyer. The person who was coming to buy this company, Job alikuwa ashajicommit kwake. Venye akiweza sema ni kugo back on the deal, watapoteza pesa.
Pesa.
Na si pesa kidogo, ni penalty kubwa. Okay?
So hasara ita involve mpaka Sam.
Eh, ni wote, the business in itself ndo ita lose, wote wawili wata lose pesa. Okay? Haya. Alafu so kumbuka Job, nani, Sam amekataa company iuzwe. Naye Job alikuwa ashajicommit kwa the buyer that atauza. Hata ni ile like walikuwa wamepanga the next day we will meet up to sign ndo officially ikuwe yako. But sasa unaona Sam amefind out kuna tech company na anasema hii hakuna kwenye inaenda. Hii itabidi tukae nayo kwa sababu we are talking about the future technology. Tukiinvest na hii kitu italeta returns, lakini kumbuka hawayuko sure juu ni project yenye bado it's ongoing. So anajaribu kuconvince Job wa invest, lakini Job naye ashajicommit kwa nani? Mwenye kununua company.
Kwa mwenye, yeah.
Sasa tunaulizana kutaendaje?
Ah, see, they dissolve their partnership kwani?
Ah, ah, hawezi dissolve. Watu wawili wanaenda na loss. Kumbuka the agreement that they made initially, they'll both go at a loss. Alafu Sam is so convinced wakiinvest kwa hii project like itawasaidia kutengeneza more money, lakini kumbuka the agreement pia they made initially, hakuna kuweka business yoyote, wanafaa kuuza zote.
What if mimi as a partner suggest that we dissolve our partnership? Did they have a clause like?
Eh, you will lose a lot of money. So mwenye anai bring up na hiyo process yote ya kuachana, ya kudissolve that partnership will cost a lot of money. Like they'll both remain with almost nothing. So it's not something they want to risk.
So mwenye ana suggest we dissolve, yeye ndiye atakuwa na gharama kubwa ya hasara.
Exactly. So no one can bring it up. Eh.
But you know, it's funny because okay, they had agreed that kabisa it's something they have signed ya kwamba hakuna kuweka kampuni, we have to sell it after tumeikuza, tunauza and then we take another one.
It's something. Yes. Yeah. It was an agreement they made.
I have an issue with whoever went to broker this deal.
Job.
Yes.
Eh.
Why did he not disclose full information to Sam?
Juu alikuwa anajua.
Because if I am your business partner, why would you withhold some information from me?
I think ni juu alikuwa anajua Sam anapenda mambo na tech, na akijua kuna ka section kama hako kwa hiyo company, kuna company kama hiyo atataka kubaki nayo. So I think alikuwa na try ku avoid hiyo sasa hii push and pull yenye iko saizi.
So Sam anakataza deal i go through because amejua kwamba there is a smaller company inside this big company yenye inabeba interest zake in terms of technology and all that.
Yeah, yenye ina deal na advanced But sasa venye anasema, ana explain, venye Sam ana explain, wakiweza invest in this ka small company itakuwa bigger na itawaletea more returns. So haifanyi for him, anaifanya for the company at large, for nani pia. Juu kumbuka wameinunua pamoja as partners. So hata wakiamua kuiretain, it will be theirs together as partners. So ana foresee like wakiendelea kuinvest badala ya kuiuza ikiwa bado premature, wa invest in it, alafu years later hiyo advanced technology itakuja kuwaletea pesa mingi.
Now, but you know, it is not, but still this guy, I don't really understand him.
Lakini kumbuka it's not 100%. Nani?
Why, mbona alificha some of this information? Kama angedeclare na mapema ya kwamba hii kampuni, hata kama mimi ndio nimeenda nikabroker hii deal, hii kampuni iko na something like this, like this, like this, and probably from the word go wange have that information, wange have that conversation. Mbona alikuwa anaficha
Yeah.
all along mpaka anajicommit, and then he comes to his business partner, gives some shallow information to an extent the partner is even doubting.
Kuna information unipei.
Anafanya his own investigation, anakuja kupata kwamba kumbe msee kuna kitu yenye anaficha because anajua probably si heri angesema tu mapema wa discuss now.
But sasa alikuwa anajua kuna discussion inge happen.
Juu anapenda tech ile ile mbaya. Alafu depending the advanced technology yenye ilikuwa inaworkiwa on, like this particular project ilikuwa ile hata ukue like mtu mwenye ni tech savvy, mtu mwenye anapenda mambo na tech, haunge assume. So hakuwa anataka, alafu nakumbuka the initial agreement, hakuwa anataka kuleta a lot of conflict. So akaonelea wacha tufanye aje, wacha niuze, atajuanga mbele niliuza. But sasa unaona na yeye akakuwa mjanja, anaitwa nani? Sam akakuwa mjanja, akafuatilia, akapata hiyo story.
So wewe unaona kama nani alicheza mwingine? Because mimi something tells me Job.
Wanachezana wote wawili.
No.
Ah, wacha nikwambie, Kamiti, it's a very
No. No. On this one we are not going to agree. Hata ukiniita Kamiti mara saba.
No, it's a very sticky one. Unajua kwa nini? It is very sticky juu angalia Job, yes, aliconceal information ya kuwa kuna hiyo project ya tech.
Sticky how? Tuseme wewe ndio Job. Why did you conceal that information to begin with?
To avoid conflict.
Which conflict?
For the greater good. See the conflict that is already happening now. Juu unaona kama angejua angepata tusha sign na pesa tushaweka.
No. You are the one mwenye umecause your conflict because mimi nikienda kuchunguza ndivyo nina discover ya kwamba you never give me full information. Okay?
Yeah.
Probably kama ungekam kwangu mapema na uniambie yenyewe, sasa tuseme mimi ndio Sam. Sam, hii deal yenye nime nini iko hivi na hivi na hivi, na by the way this, maybe kama ningejaribu kuleta issue ya kusema ya kwamba okay, we are not going to sell it, maybe by that time ungenishow uniambie, but remember our agreement from the word go, because wewe, first of all, you are not even interested na mambo ya technology, so wewe you are interested na ku make profit from this company. Maybe by then ungeniambia, but remember ya kwamba we have an agreement that says
MBCI Television, transforming lives. MBCI Television, transforming lives.
Think Job is the one who has caused all this because of concealing information that is so crucial, just because ali overthink na akafikiria kwamba Sam labda kama angejua kwamba there is a company inside this company yenye yeye anapenda kufanya vitu ambavyo hii kampuni inashughulikia, maybe Sam angekataa. I think maybe hata Sam ana hold on to that nini ya kusema ya kwamba this deal shouldn't be signed, ndivyo a teach Job a lesson that actually Job deserves.
Hapana, lakini surely.
That's because kama if we are in an agreement with you, why would you not tell me full information?
But sim, okay, mi si it used to be a thing between them. Mwenye anafuata business ndo anakuwa na full information. Like alikuwa Ni nini mbaya?
So what are you even saying?
No, what I'm saying is like I think it's justified what Job did. Juu hakuwa anataka Hakuwa anataka kuwe na conflict.
Justified in what sense?
Juu alikuwa anajua no matter what Sam angekatalia hii kampuni.
So he's a mind reader, so alikuwa ashajua ya kwamba
Ah, ni ile, so unaona sinakwambia they are friends. Apart from being business partners, they are friends. Ile wameketi na kila time wakiketi wakiongea, all Sam can talk about is tech, tech this, tech that, tech nini, AI.
Ah, no. Job is not someone to be trusted because if I am in partnership with you in terms of business, mbona unanificha information?
Oh, what?
Mbona?
Sasa si for the greater good. The business iweze kurun smoothly.
Which good? Which now sasa whatever is going on.
Sasa si unaona kama business deal inge happen, hiyo story ingeisha na wafunge. But sasa si unaona kama ange reveal from the word go, kungekuwa na issue bado. Juu Sam unaona anakatalia hii kampuni, anasema anataka kukaa nayo.
But it is after Sam has discovered that actually Job lied.
But sidhani anafanya hivyo kumteach a lesson.
Who?
Si anaitwa nani?
It's okay, ni passion yake and all that, but the fact that Job did not disclose full information to begin with,
Sam. But si alimwambia the most important thing. Alimwambia the most important things. Alafu like okay, acha niache kumtetea sana. Lakini I think Job was doing that, like hakufanya hivyo akiwa na ill motive.
No, he had an
No. No. He didn't have an ill motive. Hakuwa na ill motive. Hakuwa na ill motive. Anajua sidhani alifanya hivyo na ill motive.
I'm not even going to have this conversation with you because
Sawa basi.
He had an ill motive from the word go, because the fact that anakwenda, you sign a deal, you know ya kwamba there is this, there is this, I am your business partner, alafu una decide we mwenyewe ya kwamba there is information that you'll not disclose.
No, he didn't. Si ndio?
And then you're coming to tell me that you didn't have an ill motive? He had it.
No, he didn't have an ill motive. Alikuwa na try ndo vitu ziweze kurun smoothly.
That's my stand. That's my stand.
Ni nini?
He had an ill motive.
He didn't have an ill motive. Ni ile alifanya for the
So prove that he didn't have. Prove.
Si ndio hiyo ndo nasema.
Sawa, prove then. I'm listening.
Hakuwa na ubaya, hakuwa na ubaya. Like ni ile alikuwa anataka kuavoid hiyo conflict ya Sam kutaka kukeep that business.
Tumeishi kufanya biashara na wewe. So hii moja ndio imekufanya ukafikiria kwamba sasa I'll go against what we have agreed.
Si nakwambia anytime they talk, Sam is always talking about tech.
Job is not someone to be trusted. And that is my stand.
No.
I'm telling you for free.
I think we should give Nani a chance.
Job is not someone to be trusted.
We should give Job a chance.
And I can tell you for free, he had an ill motive.
No, he didn't.
From the word go.
He didn't have an ill motive.
Because The fact that I am your business partner and there's information that you can't give me, simply because already you're imagining your own things.
Really?
First of all, it means there's no trust.
Okay, na
There's no trust.
Ngoja.
So actually, what business do we have?
Ngoja.
Tukifanya deal na wewe, yet you know that you cannot trust me fully.
Umempeleka mbio. Si nakwambia, like unaona kama, let me give an example. Time yenye Sam anafuata business, yeye ndo ana take care of most of the things. Anafuata, ana take care of most of the proceedings. Kwa hivyo Job akwangi na full information yote. So it's the same, like mwenye anafuata that company ndo akona the full information about The company.
Sylvia.
Si kumtetea. Anyway, guys, tell us what you think about it.
Sylvia.
No, committee.
Sylvia.
Committee. Guys, tell us what you think. Una feeling kama alifanya makosa? Na how can it be resolved? Kwa kupitia namba zetu 0721105105, that is WhatsApp na pia normal text, na 23814 SMS code, which is absolutely free, na MBCI TV Facebook, kamiti inakuona MBCI TV Facebook tuko live, na pia MBCI TV YouTube tuko live.
Tuambie.
Mimi nikiwa Sam,
Wewe kama Sam.
after kabisa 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 doing my own investigation and finding out that Job decided kunichezea kadi. Huh?
Hawezi terminate your partnership yao.
No, but sasa unajua mwenye alianza, unajua kila biashara iko na mwenye in case atafanya mambo ya kuwe magumu, because to begin with, who was not honest is Job. So I feel like Sam ana grounds za actually kusema, I think based on lack of trust between you and I, I don't see then why we'll continue being business partners.
Sasa si yeye ndo ame bring up, kwa hivyo ata lose do.
And Ati?
Si yeye ndo ame bring up hiyo story ya kusplit partnership, so yeye ndo ana lose do. That was the agreement that they made. The one who brings up that issue of dissolving partnership loses money.
But now, si unajua pia inategemea na grounds.
Ah, ah,
Yes, inategemea na grounds. Yeah, of course. Inategemea na grounds.
No.
I can't just wake up one day. Inategemea na grounds because I can't just wake up one day na niseme kwamba unaitwaje wewe? Sylvia.
Sylvia,
Let's end this business, eh? Na kama hakuna issues. But the fact that nimekaa hivi na nikaona ya kwamba there is lack of trust. Now I have evidence, niko na ground ya kusema why I can no longer work with you.
Ni sawa, but when ume bring up your story ya kudissolve the business, No, no, no.
It's simple. Yes, but I have grounds. Why should I take all the losses?
No, you'll take the losses. Because kwa sababu if you're working with a human being, they're prone to making mistakes.
Why should I take all the losses?
Utashinda ukiachana na kila partner ndo jana make mistakes.
Let's end that conversation there. Umeanza kuleta aspect ya human beings. Wacha tusikie kenye viewer atasema. But mimi nikiwa Sam, I'll still insist the fact that hakukuwa na trust.
Tell us.
Unajua kwamba umeenda, umebroke a deal, then unakaa hivi chini simply because umejua where my passion is at, unaamua tu because niko na passion kwa technology, you'll not come and disclose full information.
Sasa si Sam No.
Na hujui kama unge disclose that full information to begin with, maybe hata ninge come up na a better idea.
Sasa basi tufanye hivi.
Unaona?
Sam akubali kusign ndo approve hiyo point ya no matter which company you bring along, sita go back on our deal.
Siwezi. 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 Si ulinionyesha kwamba you cannot be trusted.
No. No. Wacha hiyo happen.
How is even Job, no, Sam ako hata aje sure ya kwamba hii pesa yenye anaambiwa na huyu msee mwenye alienda kubroke hii deal ya ukweli?
Si iko hapo kwa document.
Labda hata
Iko hapo kwa document. But sasa Sam anafaa kusign hii deal ndo approve ya kwamba it doesn't matter what type of technology ama what type of business ita come along.
After that kutakuwa na trust kwa hii biashara?
They'll have to build it again.
No, no, let's be real.
They will have to build it again. Kwa sababu mwenye ataamua kutoka, they will face losses.
No, but I have grounds why I don't want to continue.
No, they have They have to solve that conflict.
Si unaona, ukora ya Job iko kila mahali. 'Cause yani this is someone.
No.
Anyway, wacha tusikie what the viewer has to say.
Yes, tell us what you think about this particular dilemma here leo. We ni moto.
Mimi siwezi fanya kazi na wewe.
Nini?
Na ushanionyesha kwamba you cannot be trusted.
See, you can always You can work on it again.
Sikudanganyi.
You can rebuild it.
No.
Sasa utaenda ukiachananga na kila partner.
Haya, we can, well, okay, sawa. Let's work on that trust by us then not suggesting going as per what Sam is suggesting. Si ndio? Tunataka tu trust.
Tufanyaje?
Tunataka tu trustiane. Then because hii umeileta kinyume na kile ambacho tulikuwa tumeagree, then let's go as per Sam's suggestion.
Twende na business.
Ya kwamba
They both lose money. See, they're both losing money then.
Then kama wewe ni an honest person na umejua kabisa that you committed a mistake, a blunder, a crazy one, si wewe ndio unafaa kubear that loss? Si unataka to build trust?
No, but No, partners.
No, si unataka to build trust. Why are you putting me into mess yenye umecreate wewe?
But we are partners. Hii mess imecreatiwa na both ends.
Okay, let's hear what the viewer has to say.
Yes.
Mtazamaji, mnamo Machi 8 mwaka 2014, ndege ya Malaysia MH370 ilipaa kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kuala Lumpur kuelekea Beijing, Uchina, ikiwa na abiria 239 na wafanyakazi.
Na kila kitu kilionekana kuwa sawa hadi wadhibiti wa trafiki wa anga walipopoteza mawasiliano na ndege hiyo chini ya saa moja baada ya kupaa ilipokuwa ikiruka juu ya bahari ya kusini ya China. Juhudi kubwa za utafutaji zilizinduliwa ili kuitafuta ndege hiyo, zikilenga kwanza bahari ya China kusini na baadaye kupanuka hadi bahari ya Hindi, kwani data za satelaiti zilionyesha kuwa huenda ndege hiyo iliondoka kutoka kwenye njia yake iliyopangwa. Kadri taarifa zaidi zilivyozidi kujitokeza, ilishukiwa kuwa ndege hiyo huenda ilibadili mkondo na kugeuka kuelekea Malay Peninsula ikiruka juu ya bahari ya Hindi. Uchambuzi wa kisatelaiti ulionyesha kuwa ndege hiyo iliendelea kuruka kwa saa kadhaa baada ya kupoteza mawasiliano na kusababisha wachunguzi kudhani kuwa ndege hiyo ilianguka mahali fulani kusini mwa bahari ya Hindi. Licha ya mojawapo ya juhudi kubwa zaidi za utafutaji katika historia ya usafiri wa anga ikihusisha nchi nyingi na teknolojia ya hali ya juu, mabaki ya ndege hiyo aina ya MH370 hayakupatikana na kuacha hatma ya abiria na wahudumu wa ndege hiyo kuwa kitendawili. Sababu haswa za kutoweka kwa ndege hiyo bado hazijajulikana, huku nadharia kadhaa zikiwemo kitendo cha kimakusudi cha binadamu, kushindwa kwa mitambo au mchanganyiko wa mambo yanayopendekezwa, lakini hakuna iliyothibitishwa kwa uhakika. Kutoweka kwa MH370 kuliibua mjadala wa kimataifa kuhusu usalama wa anga, ufuatiliaji wa satelaiti na mifumo ya mawasiliano kwenye ndege za kibiashara, na kusababisha kuboreshwa kwa teknolojia ya ufuatiliaji wa ndege ili kuzuia matukio kama haya katika siku zijazo. Kutoweka kwa ndege ya Malaysia Airlines MH370 bado ni mojawapo ya mafumbo makubwa zaidi ambayo hayajatatuliwa katika historia ya usafiri wa anga, na hivyo kuacha familia za abiria na wafanyakazi wa ndege hiyo zikitafuta majibu hadi wa leo.
Get ready for non-stop adventures and important life skills while having a blast. Join us every Saturday on your favorite channel from 9:30 a.m. as we have an amazing time. Don't miss out.
This is MBCI TV, MBCI Radio, kitu ambacho kinabadilisha maisha by the grace of God.
Amen.
And the show on air is SNS and is Saved and Sound.
That was my ultimate plan.
Ya Jesse haja decide bado, atatuambia next week.
Nimekumbuka. Hapana, hiyo ni kubwa.
Swimming is very random.
When was the last time uliguza maji?
Jana.
Ah,
Maji mingi kuliko karai.
Yesterday.
ni wewe tu.
Brother, this is the place where you connect with me, yeah?
Let me share something that you and JC have in common. As in,
That is now that one.
It changed, man.
Now that one.
yeah.
It
So
Now that one.
changed.
responsibilities will change whereby sasa wewe una chip in kwa Christmas, as in you have to be part of that budget.
Natoa ngapi? Tunafaa kula nyama inatoshana sijui na hii ngumi.
Hey, okay.
We can't do this.
You try to explain something that you are not understanding.
Anyway, as someone, nyinyi wengine mkilia huku mnacheka mpaka mnalia.
Ah, sasa no. Alafu uko like, I'm not doing that."
Back to what I was saying, because it was just a moment of being happy. Anyway,
Grace and peace.
Grace and peace.
MD kidogo
Grace and peace.
Huyu.
Huyu bado ako na stori za nyama.
kidogo, dakika moja.
SNS with Rachel Kahugu, J. Kehuha and E, the DJ.
Experience a journey of spiritual elevation and immerse yourself in the most uplifting worship moments. Watch the best of Worship Culmination every Saturday from 3 p.m. to 5:30 p.m. It's an awe-inspiring event featuring anointed worshippers and going beyond the studio to connect with young souls eager to embrace the divine presence in educational institutions. Get ready to elevate your spirit and embrace the true essence of worship with Maria Omondi and her incredible team of worshippers.
Yo, yo, my people! Kicheko Dawa tunakuletea season 3.
Kizungumkuti hiyo sielewi wewe.
Nitapumzika.
Coming to you on MBCI TV, this time more interesting and more fun. With new segments like Precious Moments, music of your own choice, na pia maswali moto moto.
Nikikumbuka nitakwambia.
Join me, Precious, every Wednesday from 8:30 p.m. Kicheko ni dawa.
Usimiss kwenda mbinguni. Mathwiti na makeki. This is serious.
Doctrines continue to differ.
So let everybody examine their doctrine.
Debates are on the rise.
Sodom, this was the same thing that is happening today.
And the information is plenty.
People go to the wrong sources expecting to get the right answers.
Amidst all these, what is the truth?
This judgment is not based on sin.
The Bible is clear, and there is an answer for every query. Ask the Ministers of God Show every Saturday, 8:30 p.m.
The Virtuous Woman Show brings to you authentic stories from all women of all walks of life.
You start going to the bar to watch football.
Yes.
And it started just as going to watch football.
No. I was intentional.
Why do you want to kill these babies? And I'm looking at him and I'm asking, what babies?
Through their experiences, we are able to enlighten and encourage each other.
He strangled me, pushed me to the ground, and the first thing he asked for was my M-Pesa PIN.
He proposed, and that's when I said, mm-mm.
People will come to understanding and knowledge that this one, she's not just a religious woman.
Yeah.
She's a called woman.
Catch the Virtuous Woman Show every Sunday from 6 p.m. with Sheila Juma.
In a world filled with secrets, betrayals, and unexpected twists, two sisters are about to collide in ways they never imagined, lighting a fire that will shake their lives to the core. And now, there's the old cycle of pain and betrayal.
Wacha kuniambia hujaiba pesa na umeiba pesa kwa nyumba yangu wewe. Iko wapi pesa?
And yet, a new challenge is at hand. Join Hadassah on a journey of redeeming her destiny every Sunday at 7:30 p.m.
Waridi Jangwani.
Marriage is not a mark of completeness, nor is singlehood a mark of incompleteness. Most people look forward to married life, but when is the right time to start a relationship?
The two shall become one, isn't it? A man should not do this, a woman should not do this. I would say, unless it is a function. These others can be negotiated.
Marriages are meant for us to enjoy and not endure one another.
For better, for worse. That is what we call an affirmative covenant. You know, are we showing fidelity?
Don't miss the Marriage Classroom to learn more about relationships and marriage.
Relations in a relationship that is not yet in, joined together, you are not in marriage, is a no-no. It will never be right now, it will never be right tomorrow. It will never be okay, even in the future.
Every Sunday, only on MBCI TV.
Kilimo ni uti wa mgongo katika uchumi wa kitaifa. Akili Shambani inakufunza mbinu mbalimbali za kilimo cha mimea na ufugaji. Tunavuka milima na mabonde kukuelimisha mengi kuhusu ubunifu na teknolojia katika kilimo. Yote 9, 10 ni masoko, nayo je?
Tunahusika na mkulima kutoka kwa shamba hadi sokoni.
Fahamu haya na mengine mengi kuhusu kilimo kwenye Akili Shambani kila Jumatano saa 1:30 usiku, ukiletewa nami Enaeli Mlinga.
For startups and magnates,
the best way of marketing is by word of mouth. So the best way to encourage word of mouth is proper execution.
Taking risk, that one is inevitable. That is the first initial thing that you need to have.
Join us as we explore the exciting world of entrepreneurship, innovation, and business strategy.
You must do it with many people. You can't do it yourself. So you need to assemble a team that will deliver your vision And take the company to the next level.
Business Plus is your go-to source for expert advice, insider tips, and inspiring success stories.
The only way you can actually be able to solve problems faster is if you encounter many problems, so it becomes easier.
With me, Rachel Kahugu, every Monday at 7:30 p.m. Remember, business is more than meets the eye.
Hi there, my name is Perpetual Nyambura and I love cooking. We all love art and we all love good food.
Pia ukiwa na passion ya upishi, hii inasaidia sana kwa sababu kuna watu hupika just for the sake.
Yes. Mlo Wetu introduces you to creativity in meal preparation. Don't miss a fresh episode of Mlo Wetu.
Kila Alhamisi 7:30 to 8 p.m.
Marudio yake iko hapa, that is Friday from 2:30 p.m. to 3 p.m. only on MBCI TV.
Are you ready to unlock the secrets behind successful career choices? Join us for an eye-opening journey as we delve deep into the minds of professionals from various career fields.
So what is your take on employment?
I think that employment has been misdefined.
Don't miss the insights and the knowledge that will equip you for your success. Meet the HR every Friday from 8:30 p.m. with Sylvia Wanja. And remember, there is no luck in career, but it's when opportunity meets preparation.
Great, na tumerudi baada ya kukuonyesha baadhi ya vipindi ambavyo tunavifanya hapa na pia kukuelezea mengi zaidi kuhusiana na ndege iliyopotea ya Malaysia MH370 mwaka 2014. Na juzi kuna taarifa moja tumekusomea ambapo waliweza kusema ya kwamba wataanza upya utafutaji wa ndege hiyo, ndivyo hata jamaa na familia wale ambao waliweza kuathiriwa na hilo swala basi wakaweza kufind closure na kujua actually what really happened. But for now tunapitia baadhi ya jumbe ambazo zimeingia kuhusiana na Tega Sikio. Kuna huyu ambaye anasema, "Morning committee, mimi sijui mbona hata Sylvia anatetea huyo jamaa, huyo Job. Ameprove hana trust na for whatever reason alificha information. Eventually the truth caught up with him. Mimi singe sign kama ungekuwa Sam." Ndivyo unasema. Nasema mimi hata sidhani hapo kuna dilemma, cause mimi hata singe sign because the fact that Job aliprove ya kwamba he is not a trustworthy person, hiyo story ingeishia hapo.
But sasa that means they're both going to lose money. The company will go down.
No, I tend to believe there has to be maybe a clause kenye kanaelezea if someone has grounds for really wanting to dissolve this partnership.
Wacha hata kudissolve partnership.
Because there's no way, unajua sasa, si unaona sasa Job is taking advantage of the fact that kama hakuweka hiyo clause, ana take advantage ya kujua kwamba hakuna kitu ambacho kinaelezea kwamba in case I have a genuine concern inaweza kuwa considered. That is why he'll just go and do things the way he feels like. Unaona?
Yeah.
So probably when they were starting, hapo ndipo kulikuwa na shida kwa sababu that's a very genuine concern. Mi ukiniuliza, the fact that I can no longer trust you, yet I'm calling you my business partner, really, seriously?
But okay.
Ha.
Me feel okay, ni sawa. Lakini pia kumbuka
How many more deals labda huu jamaa amekwenda akafanya hivyo na akakosa kudisclose full information?
Sasa it's a thing they both do.
Do you know this guy could even be doing things behind Sam's back and even signing some things that are not even there? Wewe unajua watu wewe.
Hapana. Kamiti, sikiza. Hii ni kitu anafanyaga. Mtu akipata business, yeye ndo anaifuatilianga to the end. Kwa hivyo hata businesses But unaona businesses zenye Sam amekuwa akifanya, Job hajakuwa akifuatilia till ati to the T ndo ajue kila kitu yenye imekuwa ikihappen.
But you be a genuine person.
Like ye ana bring yonga on board time ya signing.
Why?
Like it's a thing they always do.
Why? Because he trusts Sam.
Ai.
Because if you trust someone, you're sure kwamba those people cannot go behind your back and do some fishy fishy things.
Alafu
Okay?
Yeah.
But can you see vile ambavyo ulisema vizuri sana ati it was during wakati ambapo anaongea, then Sam notices that there is something that Job is not saying. You know?
Yeah.
And he becomes very suspicious na kuona ni kama hii information yenye ninapewa ni half baked information. So Sam decides to do his own investigation that actually confirms.
But sasa sikia, Sam hata hana shida Job hakumwambia. Sam ana shida that anataka kuuza.
Hakuna.
Hataki, for real. Sam hana shida na the fact that hakuambiwa. Sam ako na shida na the fact that anataka kuweka hii kampuni. But sasa that goes behind the initial agreement to sell each and every company that they get.
Unaona kama wangekuwa wamebonga from the word go, kama wangekuwa wamebonga na Job akamwambia kila kitu, angemwambia tu vizuri, amwambia na ujue hii kampuni iko na another company inside ya kudeal na hii na hii na hii na hii, but remember what our agreement was. Na angesema hivyo kama Sam mwenyewe angeonyesha kwamba ako na intention.
Hapana, Sam angeingia box.
Unaona?
Eh.
Hapana, ni heri hata ingekuwa ya kwamba Sam ndiye analeta shida, wakati ambapo Job amekuja na amedisclose full information.
Eh. Yeah.
So unajua hata ni nini? Wacha nikwambie na nisikufiche. Job hata ndiye amecreate possibility ya Sam kuona ni kama ukiona mpaka haniambii about this a company that is inside this very big company, ni kwa sababu probably Job knows ya kwamba it has a lot of potential. So yeye ndiye actually hata amepsych up Sam kushikilia whatever he's holding on to simply because anaona kama huko unafikiri kuna muhimu hivyo, mbona hukuniambia? Sylvia Lebe, if you thought something was not that important, mbona hukuniambia then?
No. Eh. Sasa because it's not important.
Mbona?
Where's I do document iende ikiendaga? Because it's not that important.
No.
Alafu kumbuka Job asha make deal na huyu mwenye ananunua.
Shauri yako kwenye mlimekia deal huko huko huko.
So, no, wasipo uje sasa wana sign kama business partners. Kwa hivyo kama kuna loss yenye yoyote watapata from penalties ya buyer.
Then inaweza sema okay, is that what you have decided ya kwamba this company we are going to sell?
Eh.
Now I want us first of all to agree. We sell it.
Yeah.
Immediately we have sold it, we dissolve this thing.
Yeah.
Kila mtu achukue 50 zake, kila mtu aende njia zake.
Wakidissolve basi sasa jua kitu kidogo kama hiyo.
Oh. Job aeleze mnunuzi kuwa wana review kidogo.
Yes.
Sam na Job wa agree. Kama hii sio hivyo, Sam aswallow pride, aitikie deal iendelee, kutakuwa na deal zingine although trust will have gone. Sarah Erankau Ongata Rongai. Do you know repercussion ya kuwa ya kwamba I can no longer trust you? Hata wacha kwa biashara, even in a relationship. Wacha hii relationship romantic one.
Yeah.
Even kwa friendship.
Yeah.
Do you know
It is a very big repercussion.
nijue kwamba I can never trust you again, even if I'll continue being your friend.
But that doesn't mean that's the end of that interaction. So you can still, I don't know, forgive each other and move past it. Makosa will happen. And it's okay to swallow your pride and venye tu amesema, aswallow pride.
So sasa imekuwa pride, okay.
Hapana, si ati okay. Imetoka vibaya. Ehe.
Job is not a good person. Because if we are equal business partners, Sam deserve to know everything about whatever deals kila mtu alikuwa na make. And from my understanding, venye ninasikia, ni kama every deal Sam amechase haijakuwa na issues. Why? Because Sam ni mtu tu very open, ni mtu tu very genuine. Hii yenye mpaka ilifika na mahali Job akadoubt, Sam akadoubt ni because alikuwa anajua how Job was before, ama hata akuwe alikuwa ameonaona tutabia twa Job before na akajua there are things that are not adding up, and this time round akadecide kufanya investigation yenye kabisa ilionyesha ya kwamba ako na business partner mwenye anataka kummaliza chini ya maji. Hata mimi ningesema hiyo biashara iachanwe nayo.
And then face the loss.
Grace kutoka Naivasha. So Grace anasema huenda Sam alikuwa ameonaona tu vitu about Job, labda ni ile tu alikuwa amenyamaza ile design ya yeah.
Yeah.
And then maybe this time round akaona it's like it's becoming too much. Hebu let me try and investigate nione kama whatever I'm thinking ni kweli. And of course Inakuwa proven 106%.
But unaona? No, hatuna backstory ya these two people.
Si nakwambia anaweza kuwa alikuwa huyu anasema possibility ni kwamba alikuwa ameona. Unajua you cannot rule out that. Alikuwa ameona ya kwamba
Kuna kitu.
Kuna venye huyu jamaa ana behavingi yenye sijaielewa, and maybe one day nitataka nijue kama anakuwaga genuine 100%.
There's something.
Sasa amepata.
Oi, sasa tutateteaje Job?
Unaona? And I agree with Grace.
Hey, okay, kuna Milibeti anasema, "Happy New Week, Sylvia and Committee. #TegaSikio. Job has a hidden agenda on that deal and probably that's why he withheld some of the information about the company."
He has. Yep.
No, he's okay. His goal is to sell the company according to the initial agreement bila utata na conflict hapa hivi.
Trust is everything.
Probably Job did that to avoid conflict. Unaona, this is my partner na ninajua anapenda mambo na tech.
Trust is everything.
So if I open up to him about this story ya tech, atakata to the business, and that was the deal from the word go. Any business, we sell it, we don't keep it.
Trust is everything. Praise God, Committee and Sylvia.
Amen.
As for me, Job wasn't a trustworthy person. Being business partners, you shouldn't hide any information from the other person. Some should know that this is a red flag of what will happen in future. Lenny Timboto from Embu. And that is what I'm saying.
But I'm feeling like, okay, venye tu nilikuwa nasema, like msee mmoja akifuatilia Job ndo anakuanga na most information about that business. Huyu mwingine anamtagiga along to for the ascension process ya kusign, kuonyesha wame acquire na kuuza.
So wewe ni kuona uoni kama Sam alikuwa na reason zake akiamua kufanya investigation, why is it that he has never done investigation kwa hizo zingine zote? Why this particular one? Wewe uoni kama kuna sababu? No, how do you explain it?
But me feel like,
Ya kwamba Sam has never, okay? Hajawahi chunguza all those other deals. Why this particular one?
Because alikuwa na feel there's something that's happening.
Yes. Why is it that he has never felt that before?
Si juu labda nani alikuwa si labda juu labda alinotice nani ana access.
Kwa hizo deals zingine.
Kumaanisha Job pia alikuwa na feel guilty such that it show.
Unaona? Thank you.
Alikuwa na feel guilty, but alikuwa anafanya for the greater cause.
Which greater cause?
To make sure that business runs smoothly.
My friend, which greater cause?
To make sure business runs smoothly like it was intended to from the word go. Yeah, kuna mtu, okay, ni sawa tu.
Hi, RAUSHWA team.
Hi.
I am sorry, but they had agreed from the word go not to keep any business.
Yeah.
However, how good the deal is.
Exactly.
So the problem is Sam, Mercy from Meru. How is the problem Sam?
Exactly.
Okay, if we had, let me ask a question and then I'll shut up.
Anataka Yes.
If we had agreed that actually there's no keeping any business, why did you find it difficult to disclose full information?
Yeah. Juu alikuwa anajua utakatalia nayo. Hebu imagine, no, committee.
How did you know? Did you read my mind?
No, committee, imagine these are friends. Sawa sawa. Each and every time we sit to talk, all we talk about is tech, technology, technology, advanced technology, nini nini.
Let's be real. Let's be real.
Probably hata kuna mahali Sam alitupa joke akasema tukipata tu hivi company ya tech mimi hii ninaweka.
Let's be real. Uzuri hatujaambiwa kwamba kuna mahali.
No, but sasa tunaona ni mtu mwenye anapenda mambo na tech.
Unaona? Let's be real. Let's be real.
Anapenda mambo na tech sana. Mtu mwenye, okay, you have friends, committee, si ndio? There are certain friends that you know wanapenda certain things. Sawa sawa, they have favorites. Ile hadi unajua huyu ukimpea hii haiwezi compromise, like hii ndo atastick nayo till the end. So ku avoid all that push and pull juu ya this particular company.
Unajua the fact remains, Job si alikuwa anajua kwamba kuna clause yenye imefunga hapo ya kwamba there is no keeping any business. See, he knew that. Then why did he decide to hide that information? Hiyo ndio nataka unijibu.
Juu alikuwa anajua Sam atakatalia, same way amekuja kukatalia. Actually amekuja kuprove what Job was trying to hide. No, what Job was trying to avoid from the beginning imekuja nika catch up.
Really? Okay. No. Kama ulikuwa unajua kwamba kuna sheria imenifunga mahali, mbona unanificha? Si ungeniambia na hii biashara iko hivi na hivi na hivi. But as you know, okay, we all committed ya kwamba we are not going to keep any business. Okay?
Yeah.
Because sasa hapo kitu yenye imeingia hapo ameleta issue ya ku lose trust between the two of them.
But Sam angeshikilia. But sasa hebu imagine Sam anajua hii ni company inataka kuuza advanced technology.
Unaona?
Angeenda nyuma nyuma probably atafute mtu mwingine wa kununua hii company.
Ama afanye tu, acheze tu mchezo yake ndo akuwe na hii company. Juu si unaona whatever Job was trying to avoid from the beginning ndo hii imekuja kuwapata hapa.
What if Job hata anajua aje, labda Sam mwenyewe angedecide mwenyewe sasa as an individual, not as a business partner here, kuinunua as an individual.
Hakuna hiyo. Si ndio maana walikuwa na si ndio hiyo hakuna.
Hakuna hiyo aje? Si mimi ninaweza amua.
No, hakuna kuweka.
Hey, yenye ulisema ya kwamba they cannot keep a business as business partners.
No. Exactly. Si ndio hiyo?
What if mimi mwenyewe I decide ya kwamba ninaweza inunua?
You cannot buy it. No, you can't buy it.
Sasa hiyo ni biashara gani wanafanya?
Si ndio hiyo?
Wacha nikuulize swali.
Si ndio maana nakwambia hakuna business.
Sasa hiyo.
Hawafai kuweka business yoyote. Like their work is to just buy and sell, buy and sell. Ndio maana Job haku disclose juu alikuwa anajua the moment Sam ako na hiyo information ata go behind the deal initially so that acquire that company.
So
Umeona? It's tricky like that.
sijaona, hakuna kitu nimeona hapo.
No.
Praise God Committee and Wanja. Ni heri wauze. Sam achukue portion yake, aunde tech company yake, ndio kikiumana ataweza kuwa bado na business nyingine. Wakiendelea hivyo hawatawahi trust one another kwa hiyo partnership. Na lack of trust imeanzishwa na nani? Yours truly.
Wow.
Praise God Committee and Wanja. I'm Dennis Moretti from Madogo, Adele.
Amen.
Sam should follow the rule of partnership and accept the company to be sold. But I'm asking this question. It's just a very simple question. If Job knew that actually there is a clause yenye imewafunga, why did he still go ahead and withhold information that was so crucial?
Yeah. See, for the greater good. Yeah.
Kama alikuwa anajua ya kwamba kabisa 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 it's not a big deal, why was he even acting suspicious?
Yeah. Yeah.
Why? Ndivyo uone huyu jamaa pia si, wacha nikwambie, huyu msi hata kama mnashinda mkisema ati for a greater cause.
Ah, Job hana ubaya.
Wacha nikuulize, mbona alikuwa na act suspicious?
Si ile tu like, si unajua tu mtu akitaka kulenga story venye analengaga. Alafu Sam is keen probably akanotice kuna kitu mtu anatry kulenga.
Mbona angekuja? It's only the truth that can set you free. Mbona tu angekuja seme hii ni niko hivi.
But hakumdanganya. Okay. Ali conceal. Ilikuwa white lie.
Hapo naona shida kubwa.
Yes.
Job amepanda mbegu ambayo itaishi kuwasumbua hawa kama wafanyabiashara wa pamoja. Cha kuzingatiwa hapa ni katika siku zinazokuja hawa watafanya kazi namna gani? Mimi naweza sema tu kila mtu achukue kilicho chake na wamalize huo urafiki wa kibiashara.
Sasa si
Rastas kutoka Mzee wa Nyama.
wakimaliza wanapoteza do. Wakilose wanapoteza do. Mwenye ana suggest ndo mwenye anapoteza. Ama okay, ni sawa. Wanaweza review hizo nini zao.
Kuna wewe ambaye umetuma ujumbe, sikuelewa vizuri kile ambacho ulikuwa unajaribu kusema ya kwamba naona makosa lakini kuna mtu anasema ni kama unajua Job.
Hapana.
Sikuwa nimeshika kenye anasema wewe ni kama unajua Job. Ati ama yeye ndiye huyo Job. You know.
Mimi si Job na sijui Job ni nani.
Because
Ni mtu tu alituma ujumbe. Guys, please.
Good morning Raushwa.
Good morning.
Masi kutoka kule Nanyuki. Nice taga sikio hapo Job si mtu mzuri. How can you hide such information kwa mfanyabiashara ambaye mko naye ndani ya partnership?
Yeah.
Unasema mnasema greetings to George who is also watching this program.
Okay. Okay.
Mwingine hapa anasema ya kwamba well, Job najua alikosea, but Sam kwa sababu ya kuendeleza hii biashara na kutotengeneza hasara akubali tu hiyo biashara iuzwe, and then after that tu asuggest ya kwamba he's no longer interested na kufanya kazi kwa pamoja.
Yeah.
Ikiwezekana Sam hata anaweza enda kotini, ndivyo mahakama yenyewe inaweza ikasikiliza na iamue kama Sam ako na grounds za kujiondoa katika huu mkataba, kwa sababu Job has proved beyond reasonable doubt ya kwamba he ain't a trustworthy person. Festus kutoka Nanyuki. Naambiwa kwamba kuna mwingine kwenye screen.
Wow. Okay. Praise God, Committee and Wanja.
Amen.
I'm Dennis Moretti from Madogo. Adele Sam Adele, Madogo Adele.
From Madogo Adele.
Sam should follow the rule of partnership and accept the company to be sold.
Hiyo nimeisoma, nafikiria kwamba nilikuwa nimeisoma wakati ambapo kulikuwa kuna issues kule.
Yes.
Thank you so much for that.
Yes.
Mwingine hapa anasema kwamba as much as Job anasema ya kwamba alifanya hiyo ndivyo kuweza kukinga biashara yao.
Yes.
Kama alikuwa anajua kwamba kuna sheria ambayo inafunga wote wawili kutomiliki biashara, alikuwa anaficha nini?
Yeah.
Unaweza fuatilia upate hata kuna ukora wamefanya na huyo mwenye kununua hiyo biashara, hata labda Job baadaye atakuja kujulikana ni mmiliki wa hiyo hiyo biashara. Huyo aachanwe naye.
We, okay. Okay. We. Hakuna mtu anatetea Job.
Mwingine anasema hapa, blessed morning Kamiti and Sylvia. Sawa, wewe unasema kitu kingine tofauti, nafikiri kwamba tutasonga mbele. Mwingine hapa anasema nishajipata katika hali sawia. Tulikuwa na mtu ambaye tulikuwa tumewekeana biashara, then nikagundua ana tabia tu kama za Job. Anaficha ficha mambo, anaficha ficha huku, anaficha ficha huku. Baadaye nilikuja kujua kwamba kumbe hata ameshikana na one of our competitors waanzishe biashara chini ya maji. Nilipojua hivyo, nilijitoa haraka sana. Nilipitia hasara kubwa, lakini ilikuwa ni heri badala ya kuendelea kuumia kwa sababu ya dealing with someone that I couldn't trust.
Okay.
I think they can still talk about it, but now the problem is that trust is broken.
Yeah.
Every time Sam atakuwa anamwangalia Job na macho ya wewe sikuamini. Hiyo italeta shida kubwa sana. I don't know how they are going to deal with it. Nikaulizwa tu wakutane, they agree. Kama bado wataendelea kusukumana, kila mtu achukue kilicho chake na wamalize hiyo biashara ya pamoja. Mimi nikiwa Sam, naweza ambia Job kama ana feel ya kwamba hataki yeye kuachana na hiyo biashara, then anipatie zile pesa ambazo nilichanga na nimwachie hiyo biashara. Huyo ni mkora. Mama Casey kutoka Kajiado.
Okay. Hey.
Information is very crucial. So unapoona mtu ambaye hakwambii kitu ambacho anakuficha ficha, iwe ni urafiki, iwe ni katika ndoa, iwe ni katika biashara, it means ya kwamba there is something wrong. And once trust is broken, kuibuild tena ni kibarua kigumu sana.
Takes time.
Job made a blunder. I don't know how he's going to recover from that. Sam can no longer trust him. Hata mimi ningekuwa Sam, ningekuwa vivyo hivyo.
Okay. Praise God, Kamiti and Wanja. Heri wauze. Sama chukue.
Yeah, I read it as well. Ile yenye Sam alikuwa anasema auze portion yake, right?
Yeah. Abaki ehe. Yes.
At in case kikiumana ataweza kuendelea, atakuwa na biashara ya kando. So, okay, wacha nisome huyu wa mwisho.
Yes.
Kuna huyu ambaye anasema #TegaSikio. I don't think it's a big deal. Sam tu anaweza kubali tu ajaribu tena kwa mara ya mwisho. Siku ingine akiona Job behaving in a particular way, then anaweza mwambia you did this, you did this and you have done this. Because ni kama makosa ya kwanza, Sam pia anafaa tu amsamehe na mpe a warning, a very strict one, ya kwamba siku nitagundua you are hiding things from me, that will be the final day. Actually, anafaa hata sasa waite wakili na wasign afresh ya kwamba if someone atapatikana not to tell the truth, then from there huyo mwenye kudanganya ndiye anafaa kubebeshwa mzigo wote. And I think I agree with what he's saying.
Okay. Surely.
Like Kenya anasema, if you have understood, anasema Sam anaweza kubali aseme okay, because maybe we have never had such an issue before.
Yeah.
Okay? Na sasa imeleta a challenge yenye nimeona maybe if it happens again, kule mbele kutakuwa na shida.
Yeah.
Now lazima to draft another agreement. Okay? Ya kwamba going forth, ikiwahi julikana ya kwamba kuna mtu mwenye anakosa kudisclose full information, okay?
Yeah. Information. Uh-huh. Yeah.
Na huyu mwingine then apropose ya kwamba this business has to come to an end. Yule mwenye alicause huyu kuchukua hiyo hatua ndiye anafaa kubeba hiyo hasara yote, na wasign na waseme in the meantime let's continue working.
Wakubaliane. Hey, do mistakes happen?
You know?
And it is the first of its kind.
Unaona?
Si kitu ati imekuwa ikihappen.
But ujue tabia ya mtu Ni kama ujauzito. At one point tu itajitokeza tena.
But sasa si unaona waki review itakuwa okay.
Unaona? So I think maybe that's a good suggestion.
That's a good approach, yeah.
That si nimerealize ya kwamba you cannot be trusted.
Yeah.
You are a liar. I don't even know how I got into this to begin with. But because tumetoka hapa na hapa na hapa and this is what we have agreed, now we have to draft, okay, another agreement in the presence of a lawyer that in case going forth kuna mtu atapatikana ya kwamba kuna vitu anapeleka hivi, huyo mwingine anaweza kuwa na grounds za kusema let's end it, na akisema let's end it, then ama ajiondoe, wewe mwenye umesababisha that to happen, you bear all the cost.
An agreement between the two of us
How about that?
I think that's a good solution.
That we can agree.
Ni sawa.
See, it makes sense.
Yeah, ina make sense, by the way. Ina make sense. Ina make a lot of sense. Lakini sasa before I review, what will happen now?
Anasema #TegaSikio Morning Kamiti and Sylvia.
Good morning.
Anasema for me hata ninaweza chagua losses kama mbaya mbaya. Huyo anasema kama angekuwa Sam, ni kusema kama mbaya mbaya, the fact that I cannot trust you anymore, whatever you want to keep, keep it.
Sasa.
Do that business with your lies. Hii nimeenda.
Surely. Si poa, lakini hufai kufanya hivyo. Si unampea tu chance ya kujiredeem.
But do you see the problem of people who go against the very thing they had agreed?
Concealing information.
Is the danger?
This is on whose end? On Sam's end.
Job. Job.
No, it is on Sam's end.
No, No.
Yeye ndo anaenda against the agreement they made initially of not keeping a company.
No. Hapana, si huyu ndiye aliconceal information. Have you seen the problem of not doing things in the right way? Because unaweza force Unajua, unaweza force huyu mtu mwingine, na sisemi ya kwamba na justify, but unaweza force mtu mwingine kufanya kitu tu intentionally, akupunish pia na wewe.
Yes, on both ends. But sasa Sam si kupunish, ni ile anataka hiyo kampuni ile serious.
Una get?
Eh.
Una get? Maybe kama angemwambia from the word go, angemwambia, we are business partners and I know that you love this and that and that very much, but mimi nimeamua nikuje tu nikwambie ukweli about this particular deal, because of course badala ukuje ujue baadaye, nimeona tu nikuja nikwambia kwamba hii biashara iko hivi na hivi na ndani yake iko na hii na hii na hii na hii na hii, because ninaona kwa documentation lazima kuna mahali Sam akipitia, and that is what he went through na akarealize. Hebu niambie kama angekuja kugundua baadaye.
Lakini by the way, ni vizuri umemention your document. I don't think Job concealed anything. You know why? Kama document ilienda ikatafutwa na ikapatikana na ilikuwa hapo kwa hiyo document.
Ilienda ikatafutwa. Ilienda kutafutwa.
Eh, si ndio hiyo? Exactly.
But remember, imeenda kutafutwa kwa nini?
But Angeitisha si angepewa na iko hapo hivi. Kwa hivyo hakuna mahali kwenye iliconcealiwa.
Listen, ilienda kutafutwa kwa nini? Because as they are talking, there are questions that Sam is asking and the way Job is responding, Sam can already see there is something that is not adding up.
Labda alikuwa na mawazo mingi akajibu tu hivyo juu juu, like ile ya kubrush off, but hakuwa na intention ile ya kuficha sana.
Ah, huyo ni kuficha, huyo ni kuficha.
But sisi ilikuwa kwa document, ingekuwa ya kufichwa haingepatikana.
Kuficha. Huyo ni kuficha.
Ingepatikana later.
Documents zinaenda kutafutwa, si ndio?
Eh.
Kumaanisha kwamba hata zikuwa pahali kwenye Sam anaweza zi access. Sam had to do an investigation.
Na basi zilipatikana aje? Zilipatikana aje?
Sam had to do an investigation. Kwani in journalism, when you want to get some information that is not readily available, what do you do? Sometimes you have to disguise yourself.
Lakini alikuwa ameitisha akanyimwa.
Unaona? Simply because Lakini si ni kuona ameona ya kwamba anajaribu kuongea.
Hakunyimwa.
Yeah, amenyimwa because I'm talking to you. I can already see there's something that you're not telling me.
Si angeitisha tu document once.
Haya, tunaongeongea, tunaongeongea. I'm looking at you na naona there's something that Sylvia definitely is not saying. So maybe hata wakati ambapo utaamua kuniambia, hutaniambia as per what the document states. So nikikuangalia hivi ninakupima, ninasema
Ah, ah.
Wacha hapa nikuwe CID, I do my own investigation.
Ah, Angemuitisha tu document.
Nijue ukweli.
Angemuitisha tu document. Mbona aliipitia pitia vichochoro nyingi?
Unaona?
Eh?
But finally, have you not seen that this guy came with a lie?
Not lie.
Na anakaa hapo akisema tunauza, and he knows there are things that he was not saying. Even serious. So that is the danger of maybe you have agreed with someone about something, and then you start acting Weird.
Yeah, On something, Zinaitwa white lies. Ile concealing information alafu you Yeah, concealing information is definitely a lie.
Okay? But also ina indicate ya kwamba when you are coming up with a project yenye unafaa kushikana na msee, it's very very important wakati ambapo mna draft pale sheria, the do's and the don'ts,
Yeah. Be careful.
kuweka kila kitu into consideration, because ujue Sam anaweza sema, because of lack of trust, I can no longer continue working with this individual. But now see, kwa documentation walikuwa wamesema ya kwamba whoever suggests ya kwamba we dissolve this partnership, yeye ndiye anabeba hasara.
Yeah, and ana loss.
So that tells you ya kwamba that idea was not well thought, because you can decide to dissolve in case you have grounds, yeah? Hawezi tu amka siku moja unasema kwamba na feel ni kama si sasa hiyo ndio inaweza kubebesha hasara.
Sitaki.
But kama uko na grounds kabisa na umejua kwamba someone is not doing things in the right way.
Okay.
So that is why you don't just get excited and you start something with someone without necessarily sitting down na kuangalia all the possibilities, because sasa wao kukosa kukuwa committed kabisa kuangalia all the areas ndio imeweka Sam kwa huu mtego, hata kama kabisa ana feel ako justified, there is lack of trust and I need to pull out, but he can't.
Without clearly. But sasa see, they can, I don't know, wa review alafu from there they can figure out probably hata while they are reviewing they wanaweza toa hiyo lawyer, no one can own a company.
Unaona? Exactly. Na pia hata this idea ya kusema ya kwamba going forth we are going to have to draft a document yenye kama kuna grounds ya kwamba one of the partners is acting in a way that is really going against what we agreed on, yeye ndiye anafaa kubebeshwa hiyo hasara yote.
Akona gross misconduct.
And maybe pia kuangalia mtu.
Ama hata wa split 50-50.
Exactly. Ama hata kuangalia mtu na passion ambaye ako nayo na kusema ya kwamba in case tufike mahali kwenye tuta broke a deal yenye wewe unakuanga na interest hapo, si then hata kama hautainunua kama a business partner here, unaweza inunua as an individual because tumekuwa tukimake profit, si ndio? Na maybe nimeona ile pesa yenye tuna suggest tunaweza iuza, naweza afford, and because of my passion na feel kwamba hakuna kitu yenye inaweza nistopisha, then naweza sema, okay, this one sitainunua kama Kamiti, your business partner, hii ninainunua kama Wilson, a client.
Yes, ninunue tu. But okay, ni sawa. Wanaweza amua kukuwa na hiyo review.
Si ndio? Sasa nikichukua kama si ndio?
Ukichukua kama partner italeta issue.
Na wewe ile siku labda
Ama wa agree wachukue zote kama partners.
Hapana, hiyo siwezi taka. Because sasa unajua, si unaona sasa the aspect of passion is also playing a big part. Probably for you, you don't care about Yes.
Hataki mambo ya tech.
So ile siku tena something about cars, as you said, a business imekuja ina deal na magari and Job is looking at it and seeing like hii biashara, because I have realized kenye kinaiangusha, hii najua naweza isimamisha, and because tumeihandle handle na tumeona kwamba inaweza leta profit, wacha sasa nikuje in as a client
Hii job naitaka. And buy it separately.
And buy it separately.
Okay.
Because by the end of the day, si kwa life ni kujijenga.
Na sasa wakikuja wapate wako na conflict of interest, ile wamepata kampuni moja na watu wawili wanaitaka kubuy individually na wanaweza afford.
Sio mnaweza decide kama then muibuy kama partners and then
Ama waiuze tu.
Ama muiuze tu. Mkiona yenye ina yeah, mnasema sasa uko interested, hata mimi niko very much interested.
Inawarashisha. Aya, tuiuze basi.
So badala tuletee issues na huko mbele, wacha tu tujifanye Wacha tuiuze.
Let's just sell it. Ingine itakuja, others will come along.
And maybe Yes, and maybe they can come up with the level of their bargaining yenye itawasaidia hata wakaiuza, kila mtu atapata ka profit kazuri kenye maybe kanaweza kukuwezesha na huko ukifikiria kuanza small about that particular line, unaweza ukaanza.
I think that's the only solution that has been left.
I believe so.
Yeah.
So I'll agree with this one who has said ya kwamba Sam anafaa aseme tu apunguze tu nini yake aseme Because pia labda kwa njia moja au nyingine anataka kupunish msee, aseme, "Okay, I have agreed, let's sell it, but under one condition: we have to review documents."
Kiburi. Zote.
Na lazima kuna kutoa some clauses na kuna kuongeza zingine, so that by the in the future kusiwahi kuwa na
Na kuweka zingine. Na issue kama yenye iko saizi. We, I think that's the only solution that's there.
Si ndio?
Kwa sababu na sasa hii deal yenye wako nayo saizi kutaendaje?
Gani?
Hii yenye wako nayo saizi.
Si ndio sasa hiyo tunasema Sam akubali tu iende.
Wauze.
Shingo upande, aseme is because kwa sababu hatuko tumeweka that particular whatever guideline, it's okay, wacha iende.
Mhm. Yeah, haikuwa. Mhm.
So iende hiyo tu, umezee tu iende. Si by the end of the day ikienda, si kuna faida ambayo unapata? Hiyo iende tu.
Mhm.
Na useme okay, wacha tu iende.
Yeah. Mhm.
Lakini from there useme ya kwamba hakuna kuproceed without reviewing vile ambavyo tuli agree.
Mhm. Everything. Yeah, I think that's the most, yeah, that's the only solution.
I think probably that's going to work.
Hata kama imefinyilia some, it has to.
Hata kama imemfinyilia in one way or another, na pia itafanya job sasa ajue kwamba yes, ya kwamba withholding information is something that can totally, haven't you even heard ya kwamba someone got into a relationship with another person, one of them decides to hide some information, wakati ambapo hawa wanakwenda ruracio ndivyo wanakuja kugundua kwamba huyu ana mtoto nyumbani.
Yeah. Mhm. What I did was wrong. Yeah. Mhm. Yeah. Conceal some information. Mhm. Inakuwa ni story.
Kuna mtoto amekuja, "Mami, mami," naye anajaribu kusema auntie, "Mami, mami." So wakiwa huko ndivyo wanagongwa na mashoki ya kwamba ako na mtoto.
Akona mtoto.
Huyu anauliza, "Why didn't you tell me?"
Mhm.
Ama hata inaweza kuwa ni wakati wa harusi, ndivyo bibi harusi anajua kwamba mwenye anamuoa ako na mtoto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kia baba. So uko ndani ya neti unajaribu kuuliza, "Hey, anakwambia we'll talk about it tukiwa honeymoon."
Kwani ni wakati unaambiwa hey, ah. It's not supposed to be. Alafu I don't know why most people think concealing information is not a lie. But that is a lie. A very big lie.
Because sometimes inasemanga you'll rather face something hapo hapo useme kuko hivi, this and that and that and that and that and that.
Yeah. Na hivi na hivi na hivi. But like catch up na wewe baadaye.
What do you think? Badala ile ya kuambiwa na mbona hukusema, unasema you see la hapana, mbona hukusema?
Yeah. Niliona it never came up. Why didn't she say anything? So yeah, don't conceal information. Especially kama itakuja kuleta conflict baadaye.
Exactly.
You better just say it from the word go.
Exactly.
Ndo isikuwe tena uko na conflict yenyewe na sasa kuna conflict ya kuconceal information.
There you go.
So uko na double trouble. At least deal with one.
So then Sam hapa tu akubali imempita hivyo, hiyo kampuni iuzwe, because by the end of the day atapata ile faida ambayo atapata.
Yeah. Yeah.
And then aseme, but under one condition ya kwamba you have to review vile ambavyo tuli come up na rules and regulations here, ndivyo next time if someone decides to do something ajue ya kwamba kuna mahali ambapo pia ameshikika.
Everything. Yeah. Yeah.
Because also something tells me Job took advantage because alipitia akajua si hakuna nini ya kusema conceal information kama kuna repercussion there.
Of the fact that hapa hivi hakuna. Yeah, twende tukiendaga. So that, yeah, that's true.
It makes a lot of sense. Haven't you even heard our politicians in this country?
Yeah.
Kidogo kidogo unasikia wakisema kwamba unajua tulipitisha hii katiba, hii sehemu haikuangaliwa vizuri, we need to do something about it.
Basi imekuja na error, sijui nini.
Wanaambiwa now for us to do that something about it you're talking about, we have to do a referendum.
We have to.
Do we have the money? Hakuna. Hakuna, nyinyi ndio. Haven't you heard it?
Inakuwa back and forth.
Yes. But kama kungekaliwa chini, watu wasikimbie, waifikirie, waithink through nini.
Watu wapitie exactly slowly.
Hata juzi wakati ambapo kulikuwa na that topic about LGBTQ, unasikia wengine wakisema kwamba ukiangalia vizuri kabisa hakuna mahali sijui nini imefunga sijui nani kuanzisha nini, and people are like, no, this is not supposed to be nini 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 nini. Mahakama nayo ina interpret inasema, lakini ukiangalia
Na ni ukweli. Juu mwenye alidraft hakuangalia vizuri. Aliacha zinaitwa loopholes.
exactly. So I think it's important before you come up with something that is going to involve you and other people, sit down.
Yes. Yeah.
Hamjakimbizwa, hakuna mtu amekuwekelea bunduki kwa kichwa.
Yes. Hakuna mbio.
Take your time.
Yeah.
Hata kama mta meet severally, unasema, oh, today we have, wacha tuende tufikirie alafu tukuje. And then now after that, now you have agreed na umeona kwamba in case this happens, this is what is, in case that happens, we have this.
There's a solution.
What about that one? Oh, hiyo tuko tumeifikiria, but in case of that, hii ni kama venye imeshikwa na hii, and all now from there you
Tunafanya hivi, tunafanya hivi. You push forward. Yeah.
because most of the people wenye unakuja wanajipata in a situation kama ya hawa ni wenye walikimbia out of excitement, wakasema, yeah, I think we can be good, yeah, sawa.
Na ni kweli? Yeah.
Later una realize ya kwamba inakuslap, unajiuliza how.
A lot of rush. Unajiuliza sasa nini nilikuwa na Take your time.
There you go.
Wow.
That's what unasikianga mpaka when you want to get into a relationship with someone, muulize vizuri about his or her history.
Themselves. Yeah.
Uliza about where they come from. Juu baadaye atakuja akuambie uliuliza nikakataa kukwambia. Na wewe unamwambia kwani hukuona ni important? How?
How you didn't, you never asked.
You never asked.
So I thought maybe you don't want to know.
So deal with it.
That is very true. So,
Uliuliza? Did you ever talk about kama nina mtoto ama sina? Did you ever talk kama nimeoa ama sikuwa nimeoa?
Did you ask?
Uliuliza? Did you ask?
Then unapiga kelele ya nini?
You didn't ask.
So well, yeah.
So ulikuwa unataka nikwambie nini? Mimi ni malaika nikusema sijui nini nini. Hapo sasa ndio watu wanaanza ku come up with all manner. Mimi ni malaika nikusema kijana.
Nijue, nikuseme nijue venye ulikuwa unataka.
Wewe. Exactly.
Eh? We?
So kama ungeuliza ningekwambia.
Yes.
Juu kuuliza shauri yako.
Oh yeah.
So unapata mambo imekwenda, ndoa imevunjika, unapata watu wametoka kwenye nini wamefanya, unapata urafiki umekufa.
Yeah.
Simply because umekuja na Sylvie ile siku unaambia you didn't ask, sasa ulikuwa unataka nifanye?
We?
So wewe hukuona umuhimu wa ulikuwa unataka nifanye?
Ati sasa nikwambie kila kitu.
Kwani mimi ni mind reader? Haya, na unakanyaga ukienda and I'm like, ni mimi unaambia hivyo nini nini, after that unapata huo urafiki umekufa.
Inaenda ikiisha.
You know? But kama kungekuwa kuna kukaa chini vizuri na kufikiria about issues and all that, probably haingefika hapo kwenye ilifika.
And talking. Up to that point.
Si ndio?
Yeah.
So tutakwenda madukani and then tukirudi watu wa FB na watu wa YouTube tutakuwa tunatoka, ndivyo pia tupate nyimbo because leo ikiwa Monday lazima pia tukuchangamshe because tomorrow I don't even want to talk about it.
Yes. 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 Tomorrow, relationships. Allah.
Don't go too far.
Okay.